Yeah, yeah, yeah. Cliff G, 001, 001. Siku ya kwanza nikikuona my dear, ulinivutia sana nikashindwa kutembea, nikakufuata nikakwambia nakupenda, ukaniangalia sana ukaniuliza kama ni ukweli, nikakwambia sidanganyi, nikakwambia acha nikupende. Nukuri ndagukunda nuko ntazi uko byaje, wantwaye uruhu n'uruhande, sineze kugusiga, acha nikupende, yeah. Acha nikupende, yeah. Acha nikupende, yeah. Acha nikupende, yeah, yeah, yeah.
Saseni mafans wetu wa UTV, tuko hapa tena. Asanteni kwa kuwatch video zetu. Tunawakaribisha tena na tena. Leo tuko na msanii mmoja hatari sana, atatuambia stori zake. Ni Mrwanda, tutaongea na yeye. Asanteni sana. After umewatch, make sure you subscribe, subscribe, subscribe. Asante. Mafans wetu, karibuni sana. Tumepatana na ule msanii wa kutoka mbali sana, na tunataka atuambie safari yake ya usanii na pia penye ametoka kule Kigali, Rwanda. Karibu sana msanii wetu.
Asante sana.
Habari yako?
Nzuri sana kabisa.
Ehe, uko poa?
Niko fiti.
Sasa tuambie kuhusu maisha yako na ulianza wapi?
Asante sana, nimeshukuru. Cha kwanza majina yangu kamili yenye nilipatiwa na wazazi ni Kwizera Fulgence. Lakini after hapo mi ni msanii, niko na yangu sasa ya usanii. Ya usanii inaitwa Cliff G Inkuba ku Rugamba. Nilizaliwa Rwanda, nikalelewa Rwanda, baadaye nikakuja Kenya. Saa hii muziki wangu naufanyia hapa Kenya, lakini nilianzia Rwanda.
Hebu tuambie about kusoma, ulisomea wapi, ulifika wapi, mambo kama hiyo.
Kusoma sasa, nilisomea Rwanda. Mambo hizo zote nilisomea Rwanda. Primary nilisomea Rwanda. Kutoka class 1 hadi class 6 nilisomea Rwanda, nikatoka class 6, nikaenda high school, kaanza form 1, kaenda form 6. Sasa after hapo hakuna masomo ingine nilisoma.
Na sasa we Cliff G, juu saa hii tuko Kenya, niambie safari yako ya kutoka Rwanda, ulifika fika aje huku Kenya?
Story yangu ni ndefu. Vile nilifika hapa Kenya, ni safari ndefu. Nilikuwa na ndugu yangu huku, kakangu, brother yangu, alikuwa hapa Kenya. Yeye alikuja kitambo kiasi. Yeye alimaliza kusoma, akaona connection hapa Kenya, akakuja. Sasa mimi nilikuja kama kumtembelea. Sasa kumtembelea, kufika hapa Kenya, nikaona Kenya ni kuzuri, nikakaakaa kidogo. Lakini lengo yangu ilikuwa kurudi Rwanda, si kuwa nataka kukaa Kenya muda mrefu. Alafu kukaa, corona ikaingia. Sikuwa na otherwise. Saa hizo ma lockdown zinawekwa pale kwetu Rwanda, hapa Kenya, mipaka inafungwa, kuona mahali pa kupitia kunakuwa ngumu. Sasa ilibidi nikae, nitafute kazi hivyo na niendelee muziki wangu. Sasa ndio maana unaniona hapa. Isipokuwa corona, saa hii ningekuwa Rwanda, lakini Kenya kuko sawa, hata Sioni nikienda Rwanda saa hii.
Okay. So uko maisha yako hapa Kenya iko sawa?
Si mbaya.
Sasa Quiff G, Wewe ni mwanamuziki.
Yes. Yeah.
Hebu tuelezee vile ulianza mwanamuziki na umefika wapi?
Nikiwa kule kwetu Kigali, yani pale Rwanda, nilikuwa naimba. Sasa kipaji yangu ya kuimba ilitoka kitambo nikiwa mdogo. Nilikuwa na miaka kama 10, 13 hivyo. Nakumbuka nilikuwa class 4. Sasa vile kulikuja, niliona sasa nilikuwa napenda muziki. Lakini kupenda muziki sikuwa najua nitaimba. Hivyo hivyo pole pole kupenda muziki, nikasema, "Ah, sasa si naweza imba kweli?" Nikaambia wazazi wangu, "Mi nitakuwa mwanamuziki." Wakaniambia, "Ah, wewe unadanganya, saa hii mtu mwenye atakuwa mwanamuziki ashaanza kuimba. Hata hatuoni na ukiandika ngoma sijui nini." Nikasema, "Ah, kumbe." Nikaanza. Kuniambia hivyo, wakanipea nguvu. Lakini hata vile wameniambia hivyo, hawakuwa wanataka nifanye muziki, hawakuwa wanapenda yani. Sasa nikaanza kuimba, nikaandika ngoma ya kwanza. Ngoma ya kwanza inaitwa Abana. Abana ni lugha yetu ya Rwanda. Sasa nikijaribu kukuelezea na Kiswahili, ni kusema watoto. Na hiyo ngoma after hapo nikaandika zingine, zingine, lakini sikuwa na uwezo ya kwenda kurekodi. Nikaandika hivyo pole pole. Sasa wakati nilifika form 5, ndio nilianza kutoa ngoma yangu ya kwanza. Ilikuwa collabo na msanii mwingine wa Rwanda, anaitwa King Peace. Hiyo ngoma inaitwa Umubyeyi Gito. Umubyeyi Gito ni kama kusema, yani, mzazi mbaya hivyo mwenye hashughulikii watoto wake. Aha, sasa after hapo nikaendelea, nikaendelea. Bado uwezo sikuwa nao. Naona nilikuwa nasoma na pesa sina, na familia hainisapoti, yani wanaona hiyo mambo na muziki hawatakangi yani. Nikaendelea kivyangu, si kukata tamaa. Nikaendelea, 2018, bado nilikuwa shule, nilimaliza 2018 high school. Sasa kumaliza, kati ya mwaka hivyo, nilirudi studio. Nikatengeneza ngoma ingine inaitwa Umurava. Hiyo Umurava nayo ni kama kusema bidii, eh? Vijana yani, tufanye kazi, tusikuje kuteseka nini, vitu kama hivyo. Saa Umurava nilitengeneza, ilikuwa collabo bado. Bado uwezo hatukuwa nayo. Alafu kufika huku Kenya ndio niliona nitengeneze video. Sasa nilitengeneza video ya hiyo ngoma inaitwa Umurava. Already pale YouTube niko nayo. Nikaendelea. Yaani nikiwa pale Kigali, nilitengeneza ngoma ngapi? Ngoma tatu. Lakini kwa uwezo bado, bado. Alafu nikakuja Kenya. Vile nilikuja Kenya, sasa nilitoa ngoma moja inaitwa Nikupende, na nilishutia video. Yani ni hivyo, lakini hivi karibuni kuna ngoma ingine, lakini siwezi sema jina yake. Muigoje tu.
Okay.
Sasa njia yangu ya muziki, kwa maneno machache, ni hiyo tu.
Sasa muziki inakupeleka aje? Sasa wewe unasikia aje as per you? Sasa unasikia aje na muziki? Utaendelea na muziki ama utaanza kufanya kazi ingine hapa Kenya?
Bado vile nafanya muziki, si kusema ati sifanyi kazi zingine. Kazi zingine nafanya. Na muziki juu ni kipaji yangu, iko kwa roho, iko kwa damu. Lazima niendelee, nisukume nayo. Uwezo ndi haijapatikana, uwezo bado, lakini juu ni kitu napenda, huwezi acha ipotee hivyo. Bado nasukuma hivi na hivi. Muziki bado nitaifanya. Si kusema ati muziki itasababisha nisifanye kazi ingine. Itakuwa na Nazipeleka zote, lakini muziki itakuwa ya kwanza.
Sasa Quiff G, hebu juu uko na mziki na yenye unapenda kabisa, hebu tuimbie tusikie.
Ah, okay. Yeah. Siku ya kwanza nikikuona my dear, ulinivutia sana nikashindwa kutembea, nikakufuata nikakwambia nakupenda, ukaniangalia sana ukaniuliza kama ni ukweli, nikakwambia sidanganyi, nikakwambia acha nikupende, nukuri ndagukunda nubwo ntazi uko byaje, wantwaye uruhu n'uruhande, sineze kugusiga, acha nikupende, yeah. Acha nikupende, yeah. Acha nikupende, yeah, yeah, yeah.
Sasa Quiff, ukicompare mziki hapa Kenya na Rwanda, iko na tofauti, unapenda gani hivyo?
Hiyo swali ni ngumu. Lakini nikicompare muziki wa Rwanda na Kenya, naona vile iko saa hii, zote ni the same. Kwa sababu saa hii Kenya iko na wasanii washakuwa international. Washa hit kila mahali yani. Na Rwanda tuko na wasanii wako juu, washa hit international kila mahali yani, ukisema msanii huyu na huyu, atasikika kila mahali. Mfano naweza kuambia Meddy, msanii Meddy anajulikana hapa Afrika, si Rwanda tu. Kama unajua ngoma inaitwa Slow, unaweza jua ni nani. Kuna msanii anaitwa Alpha. Alpha hakuna mtu wa Kenya nadhani hamjui, kwa sababu huyo ni msanii alichukua vikombe mingi zaidi ya moja za Tusker Project Fame. Na hapa Kenya kuna wasanii wakali tunaona. So muziki wa Rwanda na muziki wa Kenya naona wako level moja, kwa sababu saa hii muziki wa Rwanda mbeleni, msanii alikuwa anatoka Rwanda, anaenda nje ya Rwanda kutengeneza muziki wake, anaenda Uganda kutafuta producer mkali, anatoka Rwanda anaenda Tanzania kutafuta producer mkali. Lakini saa hii maproducer wa Rwanda na wao wanaweza, wako na uwezo wa kutengeneza kitu yenye itahit kila mahali. Hata hao wasanii wengine wanatoka nchi zingine wanawatafuta. So naona sasa muziki wa Kenya, muziki wa Rwanda, yote ni the same.
Oh. Sasa Quiff, unafanya nini sasa hapa Kenya currently?
So after muziki, mi ni mtu wa kuhustle. Mi sitegemei muziki peke yake juu hata muziki hakuna kitu iliwahi ingiza, lakini niko na imani siku moja kutakuwa. Saa hii nafanya kazi tofauti tofauti. Yenye yote, kazi yoyote yenye naweza fanya nione pesa, yote naifanya, sichagui kazi. Bora iendane na nguvu zangu nini. Ya, kazi zote tu.
Sasa Quiff, ukiweka hizi ngoma zako YouTube zinaendelea aje? Like, unaona zinaenda aje huko?
Sasa saa hii hakujakuwa sawa vizuri vile mtu anataka, lakini ni pole pole, kwa sababu kuna ngoma nimeweka, watu wanaangalia, wengine wana comment. Yani ni pole pole, hakujafika kwa ile level yenye mi nahitaji. Lakini na hao wenye waliwatch na wenye wanashare nawashukuru kabisa, waendelee kunisupport. Yeah.
Haya, sasa kwa hiyo usanii yako, kuna challenges gani? Unajua kwa kila kitu lazima kuwe na challenges. Una face challenges gani kwa hiyo usanii yako?
Challenge saa hii naweza sema challenge ni mbili. Za kwanza ni mbili yani. Unaweza ona challenge zingine, lakini mbili ndizo mtu anaweza weka mbele. Ya kwanza yani ni uwezo. Unatengeneza ngoma mingi, unaandika ngoma nyingi, lakini uwezo wa kwenda studio kurekodi hiyo bado yani haijapatikana vizuri, na kushoot video nayo haijapatikana. Unaona sasa sina support yoyote, ni mimi tu mwenyewe, unaona? Sasa hiyo ni challenge ya kwanza. Challenge ya pili ni watu yani, sijakuwa na watu wengi vile. Najua sasa hii maisha na hii muziki nataka mtu akuwe na watu wengi, unaona? Watu sasa sijakuwa nao wengi, lakini najaribu kusukuma sukuma, kusukuma sukuma nione kama itakuwa sawa. Hizo ndizo challenge kwangu naweza sema zinanizuia kufanya vitu zangu, lakini siwezi kata tamaa.
Okay, how about your family? Familia yenyu inakuchukulia aje na muziki? Inakusupport kivipi?
Familia yangu saa hii nilianza hawakuwa wanataka, nimekwambia, lakini saa hii wanaona kijana saa hii tulikuwa tunakataa afanye hivi na hivi, lakini anafanya. Washazoea, washazoea hata wao wananiambia nisikate tamaa niendelee. Unajua mwanzo mwanzo ndio walikuwa naona hizo vitu ni za watu wenye hawana akili, yani wenye na wewe unajua tu vile wanaongelelea wasanii, lakini saa hii wameanza kuelewa sasa. Saa hii wanaona kuna wasanii wengi walijulikana, wanajiweza. Mbeleni walikuwa wanaona ni vitu za watu wenye si werevu, wenye hawajasoma, lakini saa hii wanaelewa tu, hata wananiombea nifike mbali.
Okay. Sasa Cliff G, ukiwa hapa Kenya, unatamani sana sana upige kolabo na msanii mgani hapa?
Yes.
Na juu nimesikia nyimbo zako ziko sawa, ziko shwari kabisa. Unatamani kupiga na nani?
Wasanii ni wengi. Lakini kulingana na vile muziki wangu naandika, mbeleni nilikuwa na rap. Lakini saa hii mambo na kurap shaisha pole pole. Sasa mimi nikichagua, kuna wasanii wengi huku Kenya wanaweza. Inaweza kuwa ngumu, lakini siwezi kosa kama wale wasanii watatu naweza sema kama huyo ako ready kufanya kolabo na mimi, naweza penda kufanya na yeye. Kwa hao naweza sema msanii kama Bahati. Unaona siku hizi Bahati ni mtu ako na ngoma zina hit. Kila wiki unaona ametoa ngoma na ngoma ni kali. Msanii kama Willy Paul. Msanii huyu sister anaitwa Nadia Mukami. Sasa hao watatu, mmoja akisema mi niko ready kukupatia kolabo, naweza chagua kwa hao watatu kwanza. Lakini hao wengine kama sijawataja, si kusema ati hawawezi. Wako sawa, wako sawa. Wako sawa, ni vile yani kuna wale wenye wanakuja mbele, unaona? Kao, lakini na wengine muziki wao naushabikia, nausikia. Yeah, ni hivyo.
Okay, sasa hebu tuambie, ulikuwa unapenda kukula nini sana ukiwa Rwanda na unapenda nini sana ukiwa hapa Kenya?
Aya, ya, ya. Sasa nishakuwa Mkenya. Chakula yenye nilikuwa nakula home na huku kipo, lakini kiko bei kali kushinda vile kwetu kilikuwa.
Ni nini hiyo sasa?
Kulinganisha, unajua kwetu Nyumbani ni watu wa kulima ndizi.
Ndizi.
Ndizi ndio chakula nilikuwa napenda, hata saa hii napenda, lakini kulinganisha na bei yetu home na kulinganisha na bei ya huku kuna tofauti sana. Lakini unaona saa siku hizi nimezoea tu kula ugali, mchele, vitu kama hivyo, lakini ndizi ndio chakula nililelewa nayo. Hiyo ndio chakula Napenda.
unapenda. Sasa Quiff, in 5 years to come, apart from your career, unaona unaweza kuwa wapi?
Miaka 5 yenye kwa mbele, haya, mimi nitajiona mbali sana.
Mbali.
Mbali kwa sababu nikiangalia miaka iliyopita nikianza muziki na vile niko saa hii, kuna tofauti. Saa si kungoja miaka 5, kwanza miaka 2 kwa mbele yangu najiona mbali sana, niko na imani kabisa. Niko na imani saa hii najaribu kutafuta watu sana sana, unajua mambo ni pale kwa social medias. Saa hii si kwa nini, kwa ma radio station ama kwa TV station sana. Saa hii ni kwa social media. So saa miaka 5 yenye iko mbele nitajiona mbali kabisa.
Haya, sasa hebu ambia vijana pale, we ni nani kwa muziki? Waambie. Waambie.
Mi ni msanii kutoka Rwanda, mi naitwa Quiff G Inkuba. So wameniomba niwaimbie, acha niwaimbie kabisa. Njoo twende nikupeleke kwetu Kigali, uangalie wazazi wangu, waambie natoka Nairobi. Najua watafurahia kuona msichana kama wewe, usiwe na wasiwasi, usiogope, twende. Nukuri ndagukunda nubwo ntazi uko byaje, wantwaye uruhu n'uruhande, sineze kugusiga, acha nikupende, yeah. Acha nikupende, yeah. Acha nikupende, yeah, yeah. Nkuko mubizi gukora ntawe byishe, uwakoze atera imbere, nawe tera imbere. Dukore, dukure amaboko mu mufuka maze dukoreye. Gukora kwacu ni ko guteza imbere igihugu cyacu. Uwo ndagushishikariza gukora. Nawe byishe. Dukore rubyiruko, tuve mu buyobe, dukore maze tugere kure, dukure amaboko mu mufuka, kuko ari twe mbaraga z'u Rwanda. Dukore, dukorane umurava. Naona saa naendelea kuimba na Kinyarwanda bado.
Sawa.
Lakini bado na rap, naweza rap kidogo.
Sawa, rapia kidogo.
Yeah, waranyanze kandi jyewe naragukunze, naraguhendahenze ugira ngo ndaguhenze, ni wowe nakunze mbere none warambenze, nari nzi ko uri igisubizo cy'ibibazo byanjye none nasanze uri ikibazo aho kuba igisubizo, nari nzi ko njye na wari herezo wagiye ugira ngo urampima kandi nawe ubwawe warihimye, cyokora warakoze, ubu mfite undi utari wowe usumba abandi bose kandi nawe aragusumba, uri indyarya sininya kuvuga ko uri indyarya, uri umuhemu sininya kuvuga ko uri umuhemu, aho ugeze hose urahemuka, aho unyuze hose ukahemuka, nari nzi ko uzambera umutima w'urugo nkakubera icyuzuzo cy'umutima wawe, nari nzi ko nzaguhanagura amarira ukamara agahinda n'intimba, nta mwiza wabuze inenge, yeah.
Very good.
Yeah.
Sasa Quiff G, tuambie unapatikana wapi kwa mitandao?
yeah, Kwa social medias, unaweza ingia pale YouTube channel yangu, naitwa Kwif G Inkuba.
Waswahili waambie.
Naitwa Kwif G Inkuba pale YouTube ni KWIFFUG, alafu naandika Inkuba. Inkuba ni INKUBA. Alafu kwa Instagram ni Kwif G Inkuba kama kawaida. Facebook ni Kwizera Kwif G, KWIZERA. Yo, ni huyo Kwif G Inkuba ku rugamba, umukozi ku murimo.
Sawa, Kwif G. Sasa nataka uongeleshe wa Rwanda, waambie wa subscribe kwa hii channel yetu ya UTV na wa turn on notification bell. Hebu uongeleshe.
Ya, abantu banjye muherereye mu gihugu cyanjye cy'u Rwanda, abantu mwese muturuka hariya mu mujyi wa Kigali, ndabakunda cyane. Uyu ni Kwif G, umuhungu wanyu, ni ya nkuba ku rugamba, ni wa mukozi ku murimo utandukanye ubutwari n'ubugwari. Kubaka si ugusenya, ahubwo ni ukugereka ibuye ku rindi, guhanga si uguhanga. Aha mubona mperereye mu gihugu cya Kenya. Hano ndi muri interview ya UTV. Icyo musabwa ni ugukora subscribe kuri iyi channel, mugakora comment, mugasharinga ku bantu bose bakamenya UTV. Mumenye yuko ndi hano Kenya ku bwanyu nk'abafana banjye, mugomba kunshyigikira kuko nanjye ndi umwe mu bazamura ibendera ry'u Rwanda hano muri Kenya. Abantu benshi bagenda bamenya ibikorwa byanjye, bakarushaho no kumenya igihugu cyanjye nkomokamo. So mugomba kunshyigikira tugakomeza tukazamurana. Ni Kwif G Nkuba ku rugamba, umukozi ku murimo. Hariya YouTube urandikamo Kwif G Inkuba. So ntiwibagirwe gukora subscribe kuri UTV. Tuko hapa pamoja. Ndabizi n'agaswahili musigaye mukazi, sibyo se? Ndabakunda cyane, ni wa musaza.
Okay, Kwif G.
Yeah.
Asante sana. Thanks for your time.
Na mimi nimeshukuru sana kuchukua muda wenu mkakuja kunitafuta tuongee mawili matatu kuhusu kipaji changu. So nimeshukuru, nimeshukuru. Mungu awabariki sana.
Okay.
Yeah.
Sasa Kwif G, make sure ukitoa ngoma yoyote unatujulisha. We shall support you, we shall work with you in this journey of music.
Saa hivi karibuni na nitatoa ngoma mpya. Siwezi sema jina yake ama nini, lakini najua tuko mwezi wa 8. Hii mwezi wa 8 mtaona vitu moto moto. Ni collabo na msee wa pale Rwanda anaitwa Loktian Hitboy. Ni msee tunafanya na yeye collabo. Hiyo ngoma itatoka hivi karibuni. Jina ndio siwezi sema, lakini chenye naamini itakuwa ngoma mzuri sana, itakuwa ngoma kali, itakuwa tofauti na zile ngoma zote nilifanya, kwa sababu ni ngoma iko kwa nchi tatu tofauti. Msee mmoja kwa Rwanda na mimi niko Kenya, lakini ngoma yenyewe ilitengenezewa Uganda. Sasa unaona iko na nguvu kushinda zile zote. So nikitoa nitawaambia, najua mtanisupport. Nashukuru sana.
Sawa, sawa, sawa. Fans wetu, asanteni sana kwa kuwa na sisi. Tumemalizana na msanii, tumemalizana na Kwifu. Sasa turudi kwenyu. Tafadhali, tafadhali, ukiwatch video zetu, make sure you turn on notification bell. Tafadhali tunawaomba, asanti.
Yeah. Kwifu G A. 001, 001. Siku ya kwanza nikikuona my dear, ulinivutia sana nikashindwa kutembea, nikakufuata nikakwambia nakupenda, ukaniangalia sana ukaniuliza kama ni ukweli, nikakwambia sidanganyi, nikakwambia acha nikupende, nukuri ndagukunda nuko ntazi uko byaje, wantwaye uruhu n'uruhanda Utigeze ubona ahandi ahariho hose. I love you, I need you, if you love me, sikia hivi nakwambia. Nukuri ndagukunda, nuko ntazi uko byaje, wantwaye uruhu n'uruhande, sineze kugusiga. Acha nikupende, yeah. Acha nikupende, yeah. Acha nikupende, yeah. Acha nikupende, yeah. Njoo twende nikupeleke kwetu Kigali, uangalie wazazi wangu, waambie natoka Nairobi. Najua watafurahia kuona msichana kama wewe. Usiwe na wasiwasi, usiogope, twende. Nukuri ndagukunda, nuko ntazi uko byaje, wantwaye uruhu n'uruhande, sineze kugusiga.